Naitwa Erick Kitegori, ni meneja wa kitengo cha uwazi na uwajibikaji kutoka taasisi ya TEITI. TEITI ni taasisi ya umma ambayo iko chini ya Wizara ya Madini. Kwa Kiswahili cha kawaida, tafsiri ya kawaida ni kwamba ni taasisi ya uhamasishaji uwazi na uwajibikaji katika rasilimali madini, mafuta na gesi asilia. Taasisi hii ilianzishwa 2009 baada ya nchi ya Tanzania kujiunga katika Umoja wa Kimataifa wa Uwazi na Uwajibikaji unaoitwa EITI ambao uko Norway. Umoja huu unaamini kwamba uwazi na uwajibikaji wa rasilimali hizi ni msingi wa maendeleo katika sekta husika na katika nchi husika. Kwa hiyo nchi ya Tanzania katika umoja huu 2009 ili basi tuweke misingi ya uwazi katika usimamizi wa rasilimali madini, mafuta na gesi asilia ili manufaa ya rasilimali hizi yaweze kupatikana. Utakumbuka miaka ya zamani kwamba malalamiko yalikuwa mengi sana. Malalamiko kwamba madini yanaibiwa, tunachimba madini yetu mafanikio hayapatikani. Basi serikali ikaamua kujiunga katika umoja huu ili basi kila kitu kuhusu rasilimali zao kiweze kuwa wazi. Kwa maana uwazi wa malipo ya makampuni haya ya madini, mafuta na gesi asilia, mapato ya serikali, uwazi wa mikataba, uwazi wa kila kitu, ili basi kila kitu wananchi waweze kukifahamu kupitia rasilimali zao. Kwa hiyo tumeanza majukumu hilo kuweka wazi kwa matakwa hayo ili basi wananchi wafahamu kila kitu kuhusu rasilimali zao. Lakini pia tuna jukumu kubwa la kuweza kuelimisha wananchi kupitia warsha mbalimbali, vipindi vya redio, ili waweze kufahamu majukumu ya taasisi ya TEITI na vile vile kufahamu takwimu mbalimbali ambazo zinatoka kama TEITI waweze kuzielewa na namna ya kuzitumia. Lakini pia tuna jukumu kubwa pia la kuweza kuwafikia hasa madiwani kwa kila halmashauri waweze kufahamu jinsi ya kukotoa hizi tozo za huduma au service levy katika halmashauri husika, ili basi wapate fursa ya kuweza kujua namna ya kukotoa tozo hizi na makampuni yalipo kulingana na sheria za nchi. Msingi huu ni kwamba tuwaelimishe pia wao, kwa sababu wao kwa niaba ya wananchi, ili basi manufaa ya rasilimali hizi yaweze kufika kote Tanzania kwa maana hiyo. Changamoto kubwa ilikuwa kwa kipindi kirefu tulifanywa tathmini ya watu wa EITI. Manake hao watu wetu wa EITI wako Umoja wa Mataifa wa Uwazi na Uwajibikaji huko Norway, wana jukumu la kufanya tathmini kwa kila nchi ambayo ni mjumbe wa umoja ule. Kwa tathmini kubwa walioifanya wale iliona kama mikataba mingi haiko wazi katika sekta ya uziduaji. Sasa TEITI kama TEITI kupitia Wizara Mama ya Madini na Wizara ya Nishati tukaweza kwenda mbele zaidi kuweka mikataba hiyo ili wananchi waweze kufahamu. Kwa mikataba hiyo iko wazi kwenye tovuti yetu, wananchi wote wanakaribishwa kuweza kuiona na kuweza kuipitia na kuelewa kwa namna moja au nyingine. Kimsingi ripoti zetu tunaandika kwa lugha ya Kiingereza, ni matakwa ya kimataifa ya uwazi na uwajibikaji huko Norway. Lakini pia sisi kama TEITI tuna jukumu la kutranslate au kutafsiri ripoti zile kwa lugha ya Kiswahili na lugha laini ambao wananchi wanaweza kuielewa, kwa sababu rasilimali ni za wananchi. Kwa namna ya kuwafikia lazima tuwatengenezee mazingira ya wao waweze kuelewa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tunaandaa taarifa za Kiswahili na zipo kwenye makabasha yetu pale, lakini pia tunaandaa taarifa fupi, kwa maana kwamba ufupi wa zile matokeo rasmi ya ripoti zile kwa lugha laini na lugha rahisi ili waweze kuielewa kwa namna moja au nyingine. Lakini pia tunatumia namna ya kuweza kuwafikia hasa vijiji ambavyo kule rasilimali zinachimbwa, ili basi waweze kufahamu kwa kufanya warsha mbalimbali, kwa kuwaelimisha namna mbalimbali ya kutumia takwimu hizi kwa manufaa ya nchi na nchi kwa ujumla. Kimsingi niombe tu kwamba wadau wetu wote, kwa maana ya serikali, makampuni ya sekta ya uziduaji, asasi za kiraia hasa hapa Geita, wapate nafasi ya kutekeleza kikamilifu sheria yetu ya TEITI. Sheria yetu ya TEITI inawakaribisha wadau wote kushirikiana na sisi ili basi kuweza kupeleka mbele gurudumu la uwazi na uwajibikaji kwa wananchi na vile vile kwa wadau wote kwa ujumla. Kwa msingi huo ni kwamba TEITI tuko wazi, milango iko wazi, tunawakaribisha hasa asasi za kiraia ambao wako hapa Geita. Karibuni TEITI tuweze kujumuika pamoja katika kusukuma gurudumu la uwazi na uwajibikaji katika usimamizi wa rasilimali madini, mafuta na gesi asilia katika nchi.